Kama leo tunajifurahisha nini kusema kwamba tunaingia mkataba huu, wakati hata miradi hii ambayo leo nayoizungumza tumefunga mikataba nje ya ukanda, wakati itifaki hii akiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisaini toka mwaka 2012. Tuna marekebisho gani toka kusainiwa kwa itifaki hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tunazungumzia ushirikiano wa fedha wa sekta ya fedha, sekta ya fedha nchini hapa na hata SADC wote tunategemea dola. Dola hamna, dola zimeadimika, wafanyabiashara hawapati dola, hawawezi kuagiza mizigo. Tunafanyaje? Maelezo yanayotolewa na serikali, uwekezaji umeongezeka ndani ya nchi maradufu, watalii wameongezeka nchini maradufu, dola zimeenda wapi? Kama uwekezaji umeongezeka na utalii umeongezeka na mauzo ya nje yameongezeka, dola zimeenda wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mwenyekiti, nimalizie kwa kuhitimisha.
Malizia sentensi moja ya mwisho.
Nahitimisha pointi yangu ya mwisho, dakika ya mwisho, nikimalizia tu kwa kusema kwamba serikali ni lazima itatue tatizo la kuadimika kwa dola, na hasa mimi ninavyoona sababu ambayo haizungumzwi ni swala la ufisadi mkubwa ulioripotiwa na FIU kwa kuonyesha miamala shuku ya zaidi ya trilioni 280. Inawezekana dola zetu zimetoroshwa kupitia mpakani na kwenye mabenki, na leo nchi haina dola. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo haya niliyoyatoa ambayo sikuweza kuyasema yote, lakini niseme kwamba siwezi kulizia azimio hili na bunge nalishauri lisilizie hii itifaki kwanza, unless tupate maelezo ya kina ya waziri nini kilichosababisha miaka 11 itifaki hii haikuliziwa.
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.